Naam, habari ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ambayo imekuwa ikitoa mafunzo mbalimbali ya namna ya utengenezaji wa bidhaa za bakery. Sasa tukiacha vipindi vilivyopita, siku ya leo ninaenda kukufundisha aina tofauti tofauti za keki. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho unapaswa ujue ni kutambua aina za keki. Hapa tunazo aina kuu tano za keki ambazo tutaenda kujifunza namna ya kutengeneza moja moja. Tukianza ya kwanza tunaita vanilla sponge cake, ya pili tunaita Swiss roll, ya tatu tunaita Madeira cake, ya nne tunaita fruit cake na ya tano tunaita chocolate sponge cake. Sasa hizi ni aina au ni baadhi ya aina za keki ambazo zimekuwa ni maarufu sana. Ni muhimu sana kwa wewe mjasiriamali uweze kujua namna ya kuzitengeneza ili uweze kujiingizia kipato. Sasa aina ya kwanza ambayo tutaenda kuiangalia, tunaanza na vanilla sponge cake. Hii vanilla sponge cake ili uweze kuizalisha au kuitengeneza unahitaji vitu kadhaa. Kwanza unahitaji kuwa na unga wa ngano. Kwa hapa kwa sababu ni majaribio, basi unaweza ukafanya maandalizi ukatafuta unga wa ngano usiopungua gramu 200, lakini unatakiwa uwe na sukari isiyopungua gramu 200, unatakiwa uwe na mayai yasiyopungua 8, lakini wakati huo unatakiwa uwe na vanilla essence isiyopungua mils 5. Ukiwa na hivi vitu vinne, basi unaweza ukatengeneza keki almaarufu kwa jina la vanilla sponge cake. Sasa unafanyaje? Fuata, baada ya kujua viambato vyote ambavyo ni muhimu kwenye kuzalisha keki yako, ni kujua sasa hatua zipi ambazo unapaswa uzipitie mpaka hatua ya mwisho ili uweze kupata keki yako. Zipo hatua kuu sita ambazo ni muhimu sana kuzitambua unapohitaji kuzalisha keki hasa hii ya vanilla sponge cake. Hatua ya kwanza ni kutenganisha kati ya egg yolk na ile white egg. Au ukipasua ile yai kuna ule ute mweupe na ule wenye rangi ya njano. Kwa hiyo hapo unapaswa utenganishe. Kwa hiyo utakuwa na bakuli mbili, kuna bakuli moja utaweka ule ute wa njano, lakini bakuli nyingine utaweka ule ute mweupe. Na baada ya hapo, hatua ya pili ambayo itafuata ni kuanza kuwhisk ile egg white, kwa maana ya kukoroga ule ute mweupe, utaukoroga mpaka upate povu fulani. Then baada ya hapo utaanza kuongeza sukari kidogo kidogo, utakuwa unaongeza sukari. Wakati unaongeza sukari, na usisahau kuendelea kukoroga. Kwa hiyo unaongeza sukari huku na unakoroga. Baada ya kuona uji wako umekaa vizuri na sukari imechanganyika vizuri, basi unatakiwa uongeze ule ute wa njano. Utaweka ute wa njano na kuendelea kukoroga tena. Kwa utafanya hivyo mpaka utakapoona sasa ule mchanganyiko wako upo vizuri. Baada ya hapo utaongeza ile vanilla essence kwa maana ya kuleta ladha ya vanilla. Kwa hiyo utaweka. Baada ya hapo then utaanza kuongeza unga. Utaongeza unga wa ngano. Kwa utakuwa unaweka na yenyewe unachanganya, unachanganya taratibu mpaka upate uji ambao utakuwa ni sahihi kwa kwenda kuoka. Then baada ya kuchanganya vitu vyote hivi na uji wako kuwa tayari, basi utachukua ile moldi yako vizuri, utachukua kiasi kidogo cha bata utapaka, kwa maana grease mle pembeni, ili unapochoma basi ile keki isiweze kung'ang'ania kwenye ile moldi yako. Kwa kufanya hivyo mchanganyiko wako utakuwa tayari, then unapeleka kwenye oven na kuanza kuchoma kwa temperature sahihi, na mwisho wa siku keki yako itaiva na itakuwa nzuri nzuri yenye ladha ya kipekee. Kwa maana hiyo vanilla ladha yake ni nzuri sana, na ukipeleka sokoni, basi utaona wateja watakwambia kwamba this is a sweet cake, very delicious. Kwa hiyo kwa maana hiyo, hizi ndizo njia ambazo unapaswa uzijue hasa unapohitaji kuzalisha keki ya aina hii ya kwanza ambayo tumejifunza. Basi usisahau, kama wewe ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi ningekuomba uweze kusubscribe ili usipitwe na masomo ambayo yanaendelea kuja mara kwa mara kupitia chaneli hii hii. Subscribe ili uweze kupata elimu iweze kusaidia kwa ajili ya kesho yako. Asante sana na karibu sana.